Kelvin Odhiambo, kijana wa umri wa miaka 16 aliyeuawa wakati wa maandamano ya kupinga serikali, amezikwa katika makaburi ya Lang'ata hii leo. Na huko Nyeri, Charity Mumbi, mama wa umri wa miaka 36 na asiye na uwezo wa kusikia, anauguza jeraha la risasi kwenye mguu wake baada ya kujipata katikati ya maafisa wa polisi na waandamanaji. Na kama anavyotuarifu Kamau Mwangi, polisi wameendelea kushutumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano.
Katika mtaa wa mabanda wa Kiawara Majengo mjini Nyeri, tunakutana na Charity Mumbi ambaye anauguza jeraha la risasi mguuni. Charity ambaye hana uwezo wa kusikia hajasahau matukio ya tarehe 25 mwezi Juni ambapo alikuwa anaendelea na shughuli zake za kawaida. Ambalo hakulijua ni kwamba kwenye barabara aliyokuwa akipitia, wahuni walikuwa tayari wameanza kulipora duka moja kuu linalomilikiwa na mbunge wa eneo la Kieni Njoroge Wainaina, na polisi walikuwa tayari wameanza kufiatua risasi kuwatawanya wahuni hao.
Hapo ndipo nilistukia nimeumia juu sikuwa najua chenye kina happen. So hata wakati polisi alikuwa na wanapiga risasi sikuwa nasikia. So nilishtukia tu niko chini, damu inatoka. Lakini nashukuru sana juu ma youth waliona sisikii wakakuja kunisaidia.
Mumbi ambaye kwa sasa amesalia kuhudumiwa na mama yake akiwa kitandani, anasema maisha yake yamebadilika mno, kwani hawezi kuondoka nyumbani kama alivyokuwa akifanya kuwatafutia wanawe wawili tonge la siku. Jeraha la risasi mguuni sasa likimtwika mzazi wake mzigo wa kumshughulikia yeye na wanawe.
Niko na mawazo nikilala, I'm so traumatized, uchungu, akili yangu haijatulia. Kweli niko na shida. Hata nikienda hizo dressing juu naenda kwa after siku mbili nabadilishwa mpaka hapa kwa tumbo nasikia nikistuka.
Choo ni lazima umpeleke, sababu huku lazima umshikilie muende naye choo halafu atoke. Sasa hiyo mambo yote mimi ndiye namsaidia. Hospitali hawezi akaenda peke yake. Kwa hivyo nitamshikilia tuende pale chini, nimweke kwa boda, tukutane kwa hosi.
Na wanapoendelea kuwategemea wahisani kupata angalau mlo wa siku, wanawataka maafisa wa polisi kuwa makini wanapotumia silaha zao.
Wakati ule wanajaribu kuzuilia maprotesters, wajue ya kwamba kuna walemavu kati yao, kuna mwenye ako kwa barabara anaenda hasikii, hajui ni nini inaendelea. Kuna kipofu hajui atapotelea wapi, kuna kiwete.
Mumbi anaendelea kuliuguza jeraha hili wakati waliofariki wakati wa maandamano wanaendelea kuzikwa. Hii leo kijana mwenye umri wa miaka 16 Kelvin Odhiambo Maina amezikwa katika maziara ya Lang'ata jijini Nairobi katika hafla iliyohudhuriwa na jamaa, marafiki na walimu wake. Maswali ya ni lini na kivipi maafisa wa polisi wanafaa kutumia nguvu zao kupita kiasi yameendelea kuibuka, huku matendo yao yakiendelea kuziacha familia nyingi na majonzi. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen kutoka Majengo, Nyeri mjini.